Mheshimiwa Bahati Ndingo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mkakati uliopo kwenye ilani yetu ni kutujengea soko kubwa la kimataifa la zao la mpunga ndani ya jimbo la Mbarali. Lini mkakati huo utaanza ili wakulima wa Mbarali waweze kupata soko la uhakika la zao lao la mpunga?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu mafupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, uko mpango wa serikali wa kujenga masoko ya kimkakati katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika jimbo la Mbarali. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mipango mkakati iko hatua mbalimbali, iko ambayo kwenye maandiko ngazi ya halmashauri, iko ngazi ya ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, iko ngazi ya Wizara ya Fedha. Kwa tutahakikisha pia tunafuatilia hatua za utekelezaji wa soko hilo ili liweze kujengwa katika eneo ambalo limepangwa.
Mheshimiwa Amos Maganga, swali la nyongeza.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mji wa Sikonge ni miongoni mwa miji mikongwe sana katika taifa letu, lakini umekuwa hauna soko kwa muda wote huu, na kwa vile katika ilani ya Chama cha Mapinduzi wameahidiwa kujengewa soko hilo, je, serikali ni lini sasa itaanza ujenzi wa soko hilo katika mji wa Sikonge?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii kuwakumbusha wakurugenzi wote wa mamlaka serikali za mitaa kote nchini kwamba katika mipango yao ya kila mwaka ni muhimu kuainisha vipaumbele ambavyo ni mahitaji ya juu ya jamii katika maeneo yao yakiwemo masoko. Ni kweli kwamba halmashauri ya Sikonge ni halmashauri kongwe na inahitaji kuwa na soko zuri ambalo litakidhi mahitaji ya wananchi wa Sikonge. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Maganga na kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, nimwelekeze mkurugenzi wa halmashauri ya Sikonge kwanza wafanye tathmini ya uhitaji wa gharama zinazohitajika katika ujenzi wa soko hilo, waainishe eneo, lakini pia waanze kutenga fedha za mapato ya ndani kwa awamu, na ikihitajika serikali kuu kuunga mkono, tutaunga mkono wakileta andiko hilo, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba soko hilo linajengwa. Asante.
Mheshimiwa Tina Chenge, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa Bariadi ni makao makuu ya mkoa wa Simiyu na kwa kuwa mji huu unakuwa kwa haraka sana, je, serikali haioni umuhimu wa kujenga soko kwa maana ya Machinga Complex kwa ajili ya wajasiriamali wa mkoa wa Simiyu?
Mheshimiwa Bunge, mkipiga makofi kabla ya mbunge hajajibu swali, Mheshimiwa Waziri hawezi kusikia. Kwa hiyo Mheshimiwa Tina, naomba urudie swali lako. Mheshimiwa Bunge, tuwe wavumilivu, tupige makofi baada ya majibu.
Kwa kuwa Bariadi ni makao makuu ya mkoa wa Simiyu na kwa kuwa mji huu unakuwa kwa kasi sana, je, serikali haioni umuhimu wa kujenga soko kwa maana ya Machinga Complex kwa ajili ya wajasiriamali wa mkoa wa Simiyu?
Asante sana. Swali fupi la kibunge. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri ya mji wa Bariadi kwanza ni miongoni mwa halmashauri ambazo ziko kwenye mpango wa TACTIC, na nafahamu kwamba soko la pale mjini Bariadi limeingizwa kwenye mpango wa TACTIC na hatua zimeanza kutekelezwa. Kwa pale itajengwa soko la kisasa sana kwa ajili ya halmashauri ya mji wa Bariadi ambao ni makao makuu ya mkoa wa Simiyu. Lakini tumepokea ombi la Mheshimiwa mbunge la kuhitaji kujenga Machinga Complex. Tutafanya tathmini na kuona uwezekano wa kufanya hivyo.
Mheshimiwa Yahaya Muhata, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Nanyumbu halina soko. Mahali ambapo soko lilipo ni viwanja vya watu binafsi. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuiuliza serikali ni lini italeta fedha ili tujengewe soko la kisasa kama lilivyoainishwa katika michoro ambayo tumeileta wizarani na usanifu, kila kitu kimefanyika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni mpango wa serikali kuhakikisha kwamba halmashauri zetu na hususan maeneo ya miji tunakuwa na masoko yanayokidhi mahitaji. Nitumie nafasi hii kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba serikali itafuatilia kupitia halmashauri ya Nanyumbu kuona eneo, watafute kwanza eneo, kwa sababu eneo linalotumika kama alivyosema Mheshimiwa mbunge si eneo la serikali. Ni muhimu halmashauri wapate eneo lao na tuweke mipango endelevu ya kujenga soko kwa ajili ya huduma za wananchi. Kwa hiyo tutalifuatilia swala hili, lakini pia mkurugenzi wa halmashauri ya Nanyumbu tunamwelekeza waanze mchakato mapema iwezekanavyo ili serikali iweze kuona namna ya kushirikiana na mapato ya ndani kwa ajili ya ujenzi wa soko hilo.
Mheshimiwa Ferguson Nkingwa, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Naibu Spika, naomba niulize swali dogo la nyongeza. Jimbo langu la Mbogwe lina kata 17, lakini zipo kata tatu ambazo hazina masoko ya kisasa, kata ya Masumbwe, Nyakafulu na Lulembela. Je, ni lini serikali ina mpango wa kuja kuweka soko la kisasa kati ya kata hizi tatu? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, ziko kata ambazo zina idadi kubwa ya wananchi na zina uhitaji wa masoko kama ambavyo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbogwe amezitaja kata hizo. Naomba tunikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunaendelea kwa awamu na tunafahamu safari ni hatua, kata hizo zinahitaji masoko. Tutaendelea kutenga fedha ili kuhakikisha kwamba tunajenga masoko hayo kwa awamu.
Mheshimiwa, tuendelee na swali linalofuata. Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, mbunge wa Same Mashariki, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 196 lipate majibu yake.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, mbunge wa jimbo la Same Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikihudumia barabara ya Hedaru Vunta Miamba yenye urefu wa kilomita 42.44 Hedaru Mamba Vunta kwa vipindi tofauti kwa kujenga na kuifanyia matengenezo mbalimbali tangu mwaka wa fedha 2020/21 hadi 24/25. Sehemu zenye kona hatarishi 13 zilizoko katika mlima wa Kidenge zilifanyiwa matengenezo makubwa. Matengenezo hayo ni kujengwa kwa kiwango cha zege kwa kilomita 2.04, kujenga makalvati 18, drift 8, daraja 1, ujenzi wa mifereji mita 1800, kuchonga barabara kilomita 40, kuweka changarawe kilomita 15 na ujenzi wa kingo kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko wa barabara kwa jumla shilingi bilioni 2.73. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2026/27 serikali imeweka katika mipango yake bajeti ya shilingi milioni 102 kwa ajili ya kufanya matengenezo ya kawaida katika barabara ili kuhakikisha inaendelea kupitika wakati wote. Asante.
Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa Rais Samia Suluhu Hassan alipokuja Same tarehe 30 Septemba mwaka 2025 alisema maneno haya: kwa kuwa najua barabara za kule mlimani tarafa ya Mamba, mvua zinaponyesha mnashindwa kusafirisha tangawizi, tunakwenda kuzijenga barabara hizo kwa zege na lami. Je, serikali hamuoni baada ya rais kutoa ahadi hii ni vyema sasa, wakati sisi wananchi tunasubiri ujenzi mkubwa wa lami na zege, mkajenga barabara hii yote kutoka Hedaru Vunta mpaka Mamba kwa kiwango cha tangawizi ili barabara hii iweze kupitika kwa miezi yote 12. Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, hapa ninapoongea Mheshimiwa Waziri, niliposimama, barabara ile sehemu ya kata ya Mpinji haipitiki kabisa. Kwa hiyo malori mengi yako pale yanatafuta njia ya kupeleka tangawizi tambarare. Je, serikali hamuoni ni vyema sasa mkafanya jambo la dharura tu kwenda kutengeneza ile barabara pale Mpinji ili kuboresha uchumi wa wananchi wangu? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nimwahakikishie Mheshimiwa mama yangu Mama Anne Kilango Malecela kwamba serikali inaitambua sana barabara hiyo, na ndio maana karibu katika kila mwaka wa fedha imekuwa ikitenga fedha kwa ajili ya ujenzi na kuhakikisha kwamba inapitika, kwa sababu ni barabara muhimu ya shughuli za kiuchumi na za kijamii.